Sekta ya maji na usafi Malindi na Kilifi kwa jumla sasa wanadai kwamba wanahitaji jumla ya shilingi bilioni 16 ili kujenga miundo msingi ya maji taka na kuimarisha usafi wa umma kaunti ya Kilifi. Na kulingana na meneja mkurugenzi wa kampuni ya usambazaji maji ya Malindi Gerald Mwambire, mahitaji hayo yanatokana na hali ya uchafu katika eneo hilo ambapo jamii inalazimika kujisaidia mahali popote pale kutokana na ukosefu wa miundo msingi bora kuhifadhi uchafu ama ukosefu wa vyoo eneo hilo. Mwambire amesema tayari jumla ya vyoo 500 vimejengwa katika eneo la Kibokoni ambapo hali ilikuwa mbaya zaidi kuhusu ukosefu wa maeneo ya kujisaidia. Na kulingana na afisa wa afya ya umma kule Malindi Abdalla Mwasimba, eneo zima la ukanda wa pwani halijawahi kuwa na miundo msingi.
Sababu hata kwenye hii WASH, hii water and sanitation program ambayo Department of Health ina run, utapata hii OD ama unaita outdoor defecation ama open defecation inakuwa sehemu fulani fulani kwa sababu ya either lack of knowledge ama provision ya public toilets. Hii program inakuja na 10 ablution blocks across the municipality.
Kwa sasa ni kwamba kile ambazo tumeweza kumanage saa hii tu kwa hii miradi ambayo tuko nao na wafadhili wetu imefikia around 1 billion shilling. Lakini katika ile entire design plan ya Malindi it will cost well above 16 billion to manage this. This is to have proper sewer system in Malindi. But we want working it in phases. This is just the beginning phase. At least wipatie watu wa Malindi dignified sanitation services. Watu wakienda choo, wakienda haja, wao wanajua kwamba ile waste yao inaenda kusafishwa.